Sawa?
Hata pupa Mariam.
Unajua kulikuwa kuna kitu natamani nikwambie.
Hivi kwa nini waga naona
Taifa limeangamia kweli kwa kukosa maarifa.
Sasa mimi najua hilo.
Usijali.
Ah. Sielewi.
Nafikiri ndo pengine.
Odi. Wenyewe. Odi.
Twende
Salama kijana.
Kama mlikuwa mshachelewa, maana kama ni kipindi kilianza muda mrefu.
Unajua taifa ilikuwa ni ngumu sana kupapata kwa sababu tumehangaika pia.
Kama mlichelewa sana.
Sasa bwana, najua niseme kwanza karibuni.
Asante.
Ya, na tumewaita hapa kwa sababu kuna jambo na hamna jambo bila sababu.
Okay.
Asante. Unajua kitu kikubwa katika dunia ya Mungu ni nguvu kazi, ubunifu na kujiongeza.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Asante sana. Mnavyotuona mimi na mwenzangu hapa, sisi ni watumishi wa Bwana.
Amina, amina.
Hapo mnafanania.
Asante.
Unaonekana
Naitwa Nabii Stafa.
Oh.
Mimi naitwa Nabii Makela.
Okay.
Nishawahi kuwasikia kabisa.
Asante.
Nabii Stafa na Bi Makela. Ah, sio mbaya.
Na tayari tuna dhehebu ambapo waumini wengi tunashirikiana kuja kumsifu Mungu na kumwabudu Bwana. Waumini wengi tuko nao kanisani. Tumewaita sasa kwa sababu ya kazi fulani. Kuna kipengele katika ibada ambacho kinaitwa ushuhuda. Na kipindi cha ushuhuda ndo ambapo nyie mtasimamia. Ndo kipindi ambacho nyie mtakichukua.
Shuhuda? Ushuhudie sisi?
Asante, umenielewa.
Mshuhudie Mungu wako kwa makuu aliyokutendea.
Kwa kipi sasa?
Ambo kwa lipi labda?
Asante, ndo nakuelewesha sasa. Tutaingia kanisani. Muda wa ibada tutaimba, tutamsifu Bwana. Muda wa ushuhuda. Kijana, ulisema unaitwa nani tena vile?
Gold.
Gold.
Go?
Gold.
Oh.
Tukitafsiri kwa Kiswahili ni dhahabu. Asante sana. Bwana Gold, utasimama na kuja kumshukuru Mungu. Unashukuru Mungu na kushuhudia nini sasa? Wewe bwana, kuna tabia fulani ambayo ulikuwa nayo, shetani alikuwa anakuteka. Mvuta bangi, kubaka, yani kijana mwenye tabia mbaya mtaani,
Kuiba sana nyumba za watu.
kubomoa, kupora watu. Walakini kipindi ambacho Nabii Makela na Nabii Stafa walipotembelea nyumbani kuja kufanya huduma ya kuomba na kupiga ibada kabisa, nilisikia Roho wa Bwana alibaki nyumbani
Ah, si.
na nikashawishika na nikaona kabisa nimfuate Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nimeamua kuokoka na kuachana yale yote madhambi.
Na nimalizie hapo bro. Hiyo kazi inafanyika sio kwa bure.
Ah, kumbe kuna pesa.
Nikisema kwa bure nitakuwa nimekosea. Labda kabla jamaa hajamaliza, mimi nianze na advance. Sawa? Hii hapa ni ya kuanzia. Na baada ya kumaliza kazi tutawalipa.
Hapa ndio umetunyamazisha kweli.
Sawa?
Ila aha, asante.
Maelezo kwa dada.
Hayo ni ya huyu. Wewe mama yangu, nataka na wewe muda wako utasimama. Mimi na nimekuja kushuhudia pia na kuomba rehema kwa Baba Mungu. Hapo nyuma nilikuwa malaya, niliharibu ndoa za watu, niliingiliana kwenye ujumba, kupigana na wake za watu kwa sababu ya mabwana. Yaani unaongea yale makosa yote, lakini
Nilikuwa natafuta dawa ili nipate vitu kama hivyo.
mairizi ni mimi.
Kwani nitaweza kabisa?
Katika maisha ni kubuni na kujiongeza, lakini pamoja na ujasiri. Vaa ujasiri na uone kama kule kote hakuna watu.
Okay, unajua mimi nimependa, lakini na mashaka. Na mashaka yangu yanatokea papa ko mimi ni mtoto kwenye mtaa. Nafahamika vizuri sana. Ko inawezekanaje sawa nisimame pale mbele nishuhudie kitu ambacho sijawahi kukifanya, afu kuna watu wananifahamu hivyo hivyo? Yaani pana changamoto fulani hivi.
Wacha nimtoe wazo. Bwana dhahabu gold. Hakuna hata utata. Ndiyo mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi ya uporaji, uvutaji bangi, lakini kuna muda nilikuwa najifanya mtakatifu ili kuwafanya watu waone mimi kuwa mwema.
Point.
Kumbe huko nyuma nilikuwa nafanya madhambi.
Umeelewa?
Okay.
Okay. Imeeleweka.
Okay. Basi mimi niseme asante na niwaombeni mtupe macho, sitowaangusha kwa sababu mmetutafuta, utafanya kazi.
Nimewapa.
Haya. Shukrani sana.
Bwana awe nanyi.
Asante.
Okay.
Nawategemea sana siku hiyo.
Nyie msijali.
Unajua lazima tushinde.
Jana ilikuwa hivyo hivyo.
Naona leo ndo umeamua kuja kunitembelea leo.
Mimi nakujaga tu mara nyingi huwa sikukuti, nikifika hapa mlango unabanwa, komeo.
Lakini naenda wapi sasa?
Unajua wewe mwenyewe mizunguko yako. Mizunguko yako ni sikuelewi.
Lakini sasa kaka, mimi kuna swali nataka nikuulize. Na ninavyojua mimi hujanidanganya wala mimi na watu hujaifichana siku hata hiyo. Siku hata moja. Hivi kweli kaka, huu nabii wako kuponya watu vipofu, viwete, watu wanapona, huu muujiza wako kweli ni wa kweli kabisa huu?
Ya, mimi ni mtumishi wa Bwana. Mimi ni nabii. Unajua hata Yesu Kristo ilikuwa ni vigumu sana watu kumwamini. Kweli maandiko yanasema alikuwa bado ni mdogo, alianza kuwahubiri wazee, lakini hawakumwamini. Ikafikia muda kaingia hekaluni akafukuzwa hekaluni. Ikafikia muda Yesu akasulubiwa, lakini na alifanya miujiza, alifufua watu, aliponya viwete, lakini mpaka na hapo hawakumwamini. Na ndio maana mimi hata kunielewa inaweza kuwa ni vigumu, walakini karama hii nimeitoa kwa Bwana, nimeitoa kwa Mungu, kwa sababu ni kipawa ambacho kipo ndani yangu, dada yangu. Kifupi tu mimi ni nabii wa Bwana.
Sasa unataka kuniambia kipindi kile unaendeshwa na mababu na mchanja chanja chale mwilini nini, kumbe ulikuwa bado hujatembelewa na hiyo karama ya Mungu.
Asante sana. Na ndo pale hata mtu akizaliwa, Miriam kuwa naelewa. Inafikia kipindi anaanza kukaa chini, anabadilika, anaanza kutambaa, anabadilika, anasimama, anabadilika, anaanza kutembea. Nilikuwa na mababu, nimebadilika, nimekuwa mtumishi wa Bwana.
Mimi kwa kweli wasiwasi wangu ulikuwa ni hilo tu kaka, kwa vile kweli kaka hujanificha, umenihakikishia kuwa huna michanganyo yoyote, bali unamwabudu Mungu aliye hai. Kwa kweli kaka, mimi nashukuru kwa hilo. Maana hapa mtaani hapa kijijini kwetu minong'ono kaka ni mingi. Na vipi kuhusiana na swala la mabodyguard? Hata kama unatenda muujiza mkubwa kiasi hicho ndio mpaka kwenda bodyguard.
Ndio tunafuatiliwa sana Miriam. Sisi watumishi wa Bwana tunawindwa katika njia za giza, hata na majambazi. Kuna mtu anaweza akaweka hata majambazi huko hivi, ukipita wanakukaba, unaibiwa kila kitu. Kwa hiyo tunafuatiliwa sana. Inabidi tuwe na mabodyguard, na hata na wewe pia nakutafutia bodyguard.
Kwa adui zako na mimi pia ni adui zangu.
Aha. Sasa ambaye amenichukia mimi atakupenda wewe ndugu yangu? Jibu ni hapana.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Na mimi nina la kuongeza sasa. Kwa nini dada yangu Usije ukakaa chini ukafikiria hata kujishughulisha na kazi fulani fulani ya kukuingizia pesa. Ndiyo kweli tunafanya kazi kanisani, ni kazi ya Mungu, lakini hata vitega uchumi unaweza ukauza sokoni, unaweza ukauza hata mitumba, unaweza kuwa unaagiza nguo, viatu, nini.
Oh, Alex.
Oh, yaje.
Vipi hali?
Maisha inaendaje?
Safi, kwema.
Sasa unajua nini wazee?
Sema nini mwanangu?
Sio kusema nini, tulia kwanza mzee. Au sio? Hapo unavyoona kila mmoja ana majukumu yake na kila mmoja ana kazi zake. Mimi mwenyewe pia na majukumu yangu na kazi zangu. Sasa tukisema kwamba mambo ya kuchoreshana mwisho wa siku dakika za mwisho tukao tunakimbiana kwenye masuala ya malipo inakuwa haipendezi hiyo. Au sio? Mimi ninachotaka mwanangu nipeni changu. Kwa sababu naweza kuwasambazia taarifa hapa kote mkaniona mbaya.
Kuna mambo tumeanza kuyafanya waziwazi kaka.
Sasa nyinyi mnataka niongelee wapi? Nishawatafuta, babu hebu tulia kwanza.
Barabarani hapo kuna watu. Mwanaume.
Nishatafuta nishawakosa. Ndio maana mpaka dakika hii nimeamua niwakimbie. Tena ni bahati hapa. Ninachokitaka mimi bwana, nataka pesa yangu. Nige pesa yangu mimi nitembee. Ni imani mngeanza kuniona mngenikimbia.
Hela yako utapewa, hela yako utapewa bro. Hela yako utapewa.
Nitapewa nipe langu.
Sababishie
Mwanaume bwana, wanaume wenzako.
Afu kauli yako ya mwanaume mwanangu siitaki. Kila siku sitaki kwa kauli yako unapoiongea sitaki.
basi
Wenzako wanaume mkwala.
So wanaume mkwala mzee wangu.
yaishe kaka, yaishe.
Mimi nafanya kazi na majukumu yangu mzee wangu. Alafu uje unaletea mapigo kwamba useme kama kwa nini natembea hapo dakika za mwisho hichi. Mwanangu ni
Pokea hela kwanza.
Msimbazi hapa benki kuu kabisa hela hii. Chukua hela Alex.
mwanangu hivi, ngoja kwanza hii hela kweli imeendana na ambayo nawadai.
Tunajua kaka, tunajua.
Chukua kwanza hela.
Alafu kitu kingine unatakiwa uelewe, sikia nikwambie kitu kimoja, unatakiwa uelewe ni kwamba hichi kitu ni endelevu.
Ah, soko mbele, subiri.
Hapa tunaanza tu, tutawezaje kutapeli?
Amsikia.
Bado tuna plani nyingi kaka.
Babu, mnaingiza pesa nyingi sana. Sio kwamba sioni, mnaingiza pesa nyingi sana, alafu dakika za mwisho mnashindwa kunilipa deni langu. Sio kwamba mimi ninapotembea kwamba napenda, mimi mwenyewe najiaibisha vile vile. Na nakubali mnafanya vitu ambavyo haviendani na ulimwengu, lakini nakuwa na support, nakuwa niko pale nimelinda.
Barabarani hapo angalia tengua kauli hizo lakini.
Babu.
Chukua basi kwanza hii, chukua kwanza hii.
Tutakulipa hela yako. Tutakulipa kaka.
Okay sawa, hela nyingine napata vipi?
Kesho.
Kesho uhakika?
Kesho.
Kesho unapata hela yako.
Uhakika babu?
Unaipata kesho kaka.
Kesho inaisha Alex. Sio unabaki unakula kula wenzako wanaume mkwala, sio wanaume wenzako lakini wewe una
Alafu mwanangu, afu pigo nishakwambia mwanangu pigo zetu.
sio
Sitaki
wewe mwanaume sawa.
mkwala wewe. Hem, tulia, tulia na wewe tulia.
Sawa.
Tulia.
Sawa.
Usilete mambo ya Nabii bwana, nabii gani?
Unagusa nabii wa Bwana, hebu angalia kwanza.
Nyinyi mnajifanya msikie sawa, tuone vipi na mwanangu na dai changu babu.
Watu watakuja tuone kaka. Hivi unasababu tuliongea nini kaka?
Unakunja nabii wa Bwana hivi.
Kwa hiyo au sisi tumeongea tuaibishane barabarani.
Tuliongea nini? Tutakupa hela yako.
Tutamalizana.
Tutakupa.
Wangu nataka hela zangu.
Unamkunja.
Tutakupa.
Ama zenu kesho msiponipa hela. Ndio mtajua kama uchungaji wenu una faida gani. Alafu dakika za mwisho mimi nitawasomea kesi.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi na wewe
Wewe mimi ningemnasa udogo.
ungepiga wewe.
Kwanza mimi naweza nikajilinda, yeye ananilinda huyu. Anajivunia yale marangi kwenye mwili. Mimi nimepigwa mpaka kwenye mapaja huko. Huyu nani huyu?
Yaani kweli. Hivi kaka yako na kunitongoza mimi kweli? Maombi. Unajua kabisa kuwa ni dhambi na ni kosa kuchafua au kumpaka matope mtumishi wa Mungu.
Nimemchafua kivipi?
Ndio kama hivyo.
Nimemchafua kivipi sasa?
Kakaangu wewe hawezi kukutongoza Maombi, hata iweje Maombi kakaangu hawezi kukutongoza.
Aha. Kwa sababu
Na kakaangu ujinga huo hana. Yule anatumiwa na Roho Mtakatifu atazaje mambo ya kukutongoza na wewe?
kwa lipi sasa mpaka simtongozi? Kwa nini sasa simtongozi yani? Sijakuelewa.
Kwa sababu huna haja kwa naye, eti kwa sababu kwani hujui sababu?
Sasa navyokuambia hapa kaka yako kanitongoza mimi. Unakubali unakataa?
Au unatafuta kiki au unataka mabrandi tu kuona wewe umetongozwa na kakake na Mariamu mtumishi koani wa Mungu sijui nini mpaka mafuta ya Bwana amekutongoza na wewe ndio upande viwango kanisani, si ndio?
Sasa vile anavyoniambia kwamba nakupenda, wewe ndio unamuongelea.
Maombi. Kaka yangu hawezi kukutongoza wewe. Kwanza hilo jua. Na la pili, mimi kaka yangu ana mchumba. Na kama unapita pita na tusketi twako tweusi kwa kumshawishi kaka yangu, hata kama hana kabisa time na wewe, wala hata fikra hajawahi kukuwaza. Afu ndio sijui kaka yako anitongoza kaka yangu. Wewe maombi. Tena hata kabisa.
Sasa wewe unanibishia tu kwamba mimi kaka yako hataki kunitongoza. Kwa taarifa yako nitamkubalia afu nitakuonyesha kama kweli ananiambia hivyo. Ili uhakikishe sasa mwenyewe.
Makubwa.
Makubwa madogo utayaona mwenyewe.
Kwa uzuri gani ulionao? Kwa sasa sikia nikwambia maombi. Haya mambo yako wewe ndio kabisa sitaki mimi kuyasikia.
Aha.
Na ukiendelea mimi na wewe kabisa tutashindwana kabisa, hatutoelewana. Nakwambia.
Basi Aisha utakuja ujionee mwenyewe sasa.
Usiniletee
Unapeleka ubishi wa kazi gani? Utakuja uone mwenyewe.
Na siku nyingine sio unaniita.
Nitakwambia tena nini? Akija tena nakwambia. Nitakwambia.
Wow, that's okay.
Mambo. Poa.
Umependeza.
Ni kawaida.
Unatokea wapi?
Ndogo mdogo hapa.
Wema kabisa.
Kweli.
Si. Yaani kama una bahati vile ukutana na mimi ujue.
Bahati gani hizi?
Una bahati. Siku ya leo. Ah, umeamka vizuri. Serious?
Bahati?
Kwa sababu na bonge la surprise. Yaani na bonge la kitu. Wewe mwenyewe utapenda ujue. Acha tuende kwenye point direct. Jumapili kuna ibada. Kwa ningependelea sana uwepo.
Kuna ibada?
Ya, unajua Nabii Stafa na Nabii Makiela.
Wale wa vulana vulana hivi. Wale wanakuwa watumishi wa Mungu.
Ulikuwa hujui? Unajua nini da Sofia? Pale Mungu ni Mungu wa kuitwa na kuitika. Sasa Mungu jibu, sio Mungu wa kupapasa pale. Nabii Stafa anafanya kazi. Yaani anafanya kazi kijana wa watu halali juu yetu. Hao. Hao. Yaani da Sofia wanatumika na Mungu ambaye sio wa kawaida. Unasoma? Yaani wanatumika na Mungu kwa viwango vingine. Kwa we kama unahitaji mchumba, we nenda tu utaguswa tu na Roho Mtakatifu anatenda.
Ndio watumishi wa Mungu.
Da Sofia, uko wapi? Afu jitahidi kwa sababu itakuwa ni muhimu sana. Huenda le matatizo yako yakapata suluhisho. Kwa mimi nakukubali, wewe jitahidi sana ufike.
Kwani kanisani ndio utapata mchumba?
Yaani akikugusa tu hivi. Wavulana atakutafuta wenyewe nakwambia. Wewe nenda uone moto, moto wa Roho Mtakatifu.
Haya nitajaribu.
Sio jaribu, wewe nenda.
Saa ngapi?
Saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi. Ndio mamida za kazi sana.
Ailisha mambo yako yote da Sofia. Tumtafute Mungu kwanza, mengine baadaye. Sawa, kwa jitahidi sana. So naona mwenzako niko hivi. Nabii Stafa amefanya kazi.
Hapo na mshapokea Roho Mtakatifu.
Da Sofia, tusiongelee mate, ingalikuwa wino upo. Sawa, wewe fanya kwenda, afu utaona. Karibu Jumapili.
Haya, nitajaribu.
Sio jaribu, mimi nakuamini sana. Wewe jitahidi uje.
Haya.
Asante.